Hello, ebana mambo vipi mwana universe? Naitwa Mr. Mzawa wa Mzawa Media. Kwa siku ya leo nimekuletea habari. Hii ni kuhusiana na interaction ya comment za Watanzania katika posti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania aliyoiposti katika ukurasa wake wa Instagram. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan aliposti ujumbe katika ukurasa wake wa Instagram akiwa ameandika kuwa natoa pole kwa familia na watu wote walioguswa na vifo vya watu 19 waliopoteza maisha katika ajali ya ndege ya Precision iliyotokea Ziwa Victoria. Nawapongeza walioshiriki katika uokozi wakiwemo wananchi wa Bukoba. Na waombea marehemu wapumzike mahala pema na majeruhi wapone haraka. Sasa hii posti ameiweka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Je, Watanzania wameinteract vipi kwa komenti zao katika posti hii? Kama Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anakosa muda wa kusoma comment, mimi kama Mr. Mzawa nimekurudishia hizi comment kwa njia ya video. Kama atabahatika kuipata video hii ataweza kupitia comment za Watanzania ambazo zilikomentiwa pale. Watanzania wamekosa sehemu za kuelezea shida zao na kuelezea matatizo ambayo yanawakabili mpaka wanaamua kukimbilia katika posti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ili waandike chochote wanachokijua wao ili waweze kupata majibu na rais aweze kuyafanyia kazi. Sasa kupitia haya mimi kama Mr. Mzawa wa Mzawa Media nakuletea hii habari ambayo itakuwa imebeba comments zote ambazo zimetia fola katika posti ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakusomea comment moja baada ya nyingine. Nikianza na huyu hapa, yeye alisema kwamba Mwenyezi Mungu atawasaidia, Mwenyezi Mungu atawanusuru, poleni sana, inasikitisha. Mwingine huyu hapa yeye kaandika, kiongozi bora ni yule anayetambua changamoto na matatizo ya wananchi wake. Hongera na asante kwa kuwa pamoja nasi, Rais Samia Suluhu. Mwingine huyu hapa yeye kaandika, uokozi kiongozi wetu, tupo nyuma. Mheshimiwa Rais, majanga mawili hili la leo na la moto wa Kilimanjaro yatupe picha kuwa tupo nyuma katika kupambana na majanga ya dharura. Mwingine huyu hapa yeye kasema kwamba Mheshimiwa Rais, pole na majukumu ya kulijenga taifa ukishirikiana vyema na wananchi wako. Mimi kama Mtanzania nakupa hongera na kujali kuona uzito juu ya tukio hili la janga la majonzi ya vifo vya Watanzania wenzetu. Yote tumuombe Mwenyezi Mungu tu aweze kuepusha ajali kama hizi. Pia nikupongeze Mheshimiwa kuiona fursa ya kijana wetu Hodari Majaliwa aka Jasiri wa Taifa. Ni funzo tosha kuwa ipo fursa ya nchi yangu Tanzania kutafuta vipaji maalum kama hivi kwa kila mkoa au kando kando ya viwanja vya ndege, kuwepo na miundombinu ya kambi za kutosha na vikosi vya uokozi na zimamoto. Asante Mheshimiwa. Mwingine huyu hapa yeye kasema boresha swala la uokoaji mama. Kamtaka rais aweze kuboresha swala la uokoaji ili kupambana na majanga. Mwingine huyu hapa yeye kasema Mungu akubariki rais wetu, mama yetu kipenzi kwa moyo ulionao. Tunashukuru kumthamini kijana Majaliwa. Tuko pamoja na wewe na tutakuombea hekima na nguvu zaidi katika kuwaongoza Watanzania. Mwingine huyu hapa yeye kasema zingepatikana ndege kama vile iliyokuwa inapeperusha idadi ya watu, yani sensa, kuokolea, huenda tungeokoa watu wengi zaidi. Samia Suluhu Hassan hapa naamini gharama za maandalizi zitakuwa ni kubwa kuliko hata gharama za uokozi. Ni vyema kujipanga kudhibiti majanga na kujifunza. Binafsi sijawahi kuona jeshi letu la uokozi likiwa on time. Mwingine huyu hapa yeye kasema tunakupenda mama yetu mzazi wa hii nchi, kazi iendelee. Mwingine huyu hapa yeye kasema amini mama, ila kuna uzembe na linapotokea janga lolote linalohatarisha maisha ya wananchi, please, jeshi la uokoaji, jeshi la majini, jeshi la wananchi yani JWTZ na vyombo vya ulinzi na usalama. Tukio la jana asilimia kubwa waliosaidia ni wavuvi na sio vyombo vya dola. Mwingine huyu hapa yeye kasema rais, naona kuna haja ya kurekebisha vipengele vya ajira, yaani kuwe na ajira special kwa watu wanaogusa jamii ambao hawana vyeti vya form 4 kama akina Majaliwa. Hongera sana kumpatia ajira shujaa wetu wa taifa. Asante. Mwingine huyu hapa yeye kasema mama, tuache kwanza, ni hasira kubwa tunayo, ila ni aibu kubwa kwa taifa kuokoa watu hamwezi. Mko serious kweli? Mwingine hapa yeye kaandika, mama, naomba msaidie yule kijana aliyeokoa watu 23 na yeye kuzimia. Mama, mimi sina tu uwezo, ningemsaidia jamani. Asante.
Asante, yeye alishasaidiwa tayari. Mwingine huyu hapa yeye kasema kwamba ila mheshimiwa, mimi naona kikosi cha uokozi kingechunguzwa, maana distance ya nchi kavu na hadi eneo la ajali ni karibu sana. Mwingine huyu hapa akasema wavuvi wa maboti naomba wafikiriwe, hasa kwa kutambuliwa, maana waliacha shughuli za kuwapa riziki za chakula na familia zao wakaenda kuokoa. Asante sana ndugu mfuatiliaji, na kuomba subscribe katika channel ya Mzawa Media ili tunapokuwa tunakuletea habari njema kama hizi uweze kuzipata kwa haraka zaidi.